Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsana kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahir alburhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin ana huna kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Ta'alu mai ila kitabillahi jalla jalaluhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu na wasokuwa pia Waislamu, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kuniwafikia leo kupata fursa ya kuzungumza na watu. Unapopata nafasi ndogo japo na unacho cha kuzungumza kuwafikishia ndugu zako wakapata faida, basi itumie hiyo fursa, kwa sababu hakuna wakati wa faragha, hakuna wakati wa burebure wa kupoteza. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nas manfaahum, mbora wa watu ni yule anayekuwa na manfaa na wao. Kwa hiyo ukiwa unaona una jambo lina manfaa, litekeleze, wafikishie wenzi wako, utakuwa mbora wa watu. Wa arju min Allahi khaira, na mimi pia nataraji kwa Mwenyezi Mungu niyo miongoni mwa watu hao. Waislamu, yako maradhi yamezuka, na haya maradhi ni maradhi ya nguvu za giza au maradhi ya majini, ni maradhi ya mashetani, na haya yamekuwa yanapasua sana vichwa vyetu kwa sababu yanasababisha watu kuhaha huku na kule. Maalasafi shadid, cha kusikitisha na kioja na cha kushangaza, unamkuta mtu ni Muislamu kabisa, anaweza akapinga uwepo wa nguvu za giza au uchawi au wa majini. Huyu tunamuita ni suul faham, ameelewa vitu vya dini vibaya, bali si kuelewa tu, kwa ujahila aliokuwa nao anaipinga Qur'an. So Qur'an ndo imetuthibitishia kuwepo uchawi na imetuthibitishia kuwepo majini. Fihi ayatun kathiratun ma'rufatun, kuna aya nyingi sana hazina idadi zimezungumza habari kama hizo. Mpaka ndani ya Qur'ani Muislam kuna sura inaitwa Suratul Jinni, sura ya majini, inazungumzia mambo ya majini, na mwanzo wa aya yake qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Hiyo ni Qur'ani. Waambie umepewa maagizo. Nafarun, kuna kundi, minal jinni, miongoni mwa majini. Ina maana kuna mengine hayakutajwa. Aljinnu, nini maana ya jini? Kwa hiyo Qur'ani inasema majini wapo, mashetani vile vile. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru.
Suleimani hajakufuru, mashetani ndio wamekufuru. Kwa kipi walichokufuru? Yuallimuna nnasa sahar, wakiwafundisha watu sihr, uchawi, sahar, wachawi. Qur'ani hapa imetaja uchawi na imetaja kuna uchawi na wanaotumikia uchawi wanaitwa wachawi. Kwa hiyo umetajwa uchawi na watumishi wa uchawi, wachawi wametajwa katika Suratu Taha, wa ulqiya as-saharatu sajidin, wa ulqiya as-saharatu as-sajidin, waliporomoka wachawi baada ya kupata imani kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani bado inatueleza majini wapo, mashetani wapo, uchawi upo na wachawi wapo. Na hao wachawi wako mpaka hivi sasa wanaoendelea na uchawi, na hawa wanaleta matatizo makubwa ya kibinadamu. Wapo wachawi wa kibinadamu na wapo wachawi wa kijini, na watu wamehangaika, wamekwenda misikitini kuombewa, hakuna nafuu. Wamekwenda makanisani kuombewa, bado imekuwa inapasua kichwa jambo hili. Sasa tukimbilie wapi? Kwa mtizamo wa mimi, bila kuzungumzia dini nyingine, lakini hata Wakristo jamaa zetu au jirani zetu wanaamini kuna mapepo, mpaka wanakusanyika uwanjani, wanayakemea mapepo yale na wanapandisha, na wale wanaopandisha ni hao hao Wakristo. Kwa hiyo pasta au fadha au baba anaamini yako mapepo, na hata kitabu chao cha Biblia kimetaja mapepo yakawaingia nguruwe. Mapepo ni majini. Sasa vitabu vyote vya Mungu vinakubali uwepo wa majini, wewe usiokubali ni dini gani? Jirekebishe, utakufuru. Hakuna dini inayokukubalia. Lakini pia tukuombee dua Mwenyezi Mungu akuhifadhi, tena akuhifadhi sana, hayaja kukuta. Na wengi akiwakuta ana realize ilikuwa zamani siamini vitu hivi kuwepo. Usiamini kwa kusoma, sio kwa mawazo yako tu ukayakubali. Kumbuka, jicho linamuona kila alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Wazungu wanasema don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe, wacha watu wakuseme. Hivi ndio inavyokwenda. Na hata wale ambao wanajua kitu wanajiona mbele za watu hawajui kitu. Wenye imani ya majini kuwepo na pengine yamewapata, leo nataka niwaoneshe. Hapa ni ofisini kwangu, tulishakuambieni tumetoka Kiwalani, tumehamia hapa Buguruni Rozana, nyuma ya kituo cha polisi cha Buguruni. Hapa tunachoshughulika nacho ni dua, na hii ni sehemu ya ruqya ya sheria kwa kufuata taratibu za kinchi na taratibu zote za maadili ya Kiislamu yanavyohitaji. Tunaichunga sana sunna na taaluma yetu tunakopi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunasema kwa taufiki ya Allah tunayaweza kwa kiasi chetu Mungu alichotujalia kupambana na vitu hivi, na ni jihadi kubwa. Sasa basi, nataka nikuoneshe taratibu jinsi gani tunahajim, tunashambulia, tunapigana vita hii. Waislamu sikilizeni. Kwanza nikupe sababu za mtu kuingiwa na shetani, au nikutajie dalili za mtu kuingiwa na majini. Halafu yoyote atakayepita, wapo wengine wanajaribu kufanya hii tiba, basi waongezee ujuzi katika hiki ninachokisema. Naam, naam. Kwanza kabisa, dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya mwili wake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini alafu asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na yule shetani wa kijini katika mwili. Kuna wengine hawana, kuna wengine wanazo. Dalili zake ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo.
Na kubana kifua, kifua kina dhiki, kimebana kifua. Pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Tano, kizunguzungu. Sita, kuumwa sana tumbo wa kina mama wakati wa zile kalenda zao na kupata damu nyingi sana au damu chache sana. Saba, wakina mama afwan, kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia na kuwa wakavu kupita kiasi. Nane, kutembea vitu mwilini, pengine vikazunguka kichwani, mabegani humu. Tisa, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Mara nyingine unamkuta mtu kakaa pahala machozi yanamtoka na akilia au akipiga kelele anaona kama ni nafuu na haelewi tatizo linalomsumbua. Wenye kuelewa ndo waelewe sasa. 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, hasa ukiamka mgongo unauma, kiuno chote. We huamki mpaka unyooshwe au ujinyooshe mpaka mabegani kuzito kweli kweli. Ni mzigo gani huo usioutuka mzigo huo? Watu hawako hivyo. 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Kuna watu maisha yao talaka, niache niache, nipe hata talaka 50, nitakuacha nitakuacha, lakini ndani ya nafsi haitaki ile talaka, lakini ndo maisha yao. Huyo shetani kaingia ndani yake, na ni shetani maalum, manake hawa majini wanakoo takriban 660. Kuna ashiki, kuna anaki, kuna mahaba, kuna majini wa aina nyingi sana, koo 660. 12, dalili 12 ya kusibiwa na vitu hivi vya giza: maneno machafu kwa mume au kwa mke, halafu baada ya muda unajutia kwa kutoa yale maneno machafu. Unasema tu, sijui kwa nini namsema sana yule mwanamke mpaka namuonea huruma. Una hasira ambazo huwezi kuzicontrol, lengo anataka muachane. Na Allah alishawahi kusema yufarriquna, asema yataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Majini wamejifundisha, wamewafundisha watu vinavyowadhuru hawavinufaishi, na hivyo vitu yufarriquna baina almar'i wa zawji, vinataka kutofautisha kati ya mtu na mpenzi wake. Na wengi sana walopeana talaka ni hao mashetani. Na wakiulizwa sababu ya kuachana na mnapendana na mna watoto wadogo ni nini, haijulikani sababu, basi tu ilienda hivyo hivyo, basi nikajikuta tu mmedai talaka. Mambo madogo madogo tu. Namba 13, kufunga kalenda ya kina mama, ule mzunguko wako kufunga tu bila ya kuwa mjamzito, bila ya sababu, sio mjamzito lakini mtu hazioni kalenda zake, na lazima uingie kila mwezi kwa sababu ndo uzima wako. Mtu kafunga kalenda mpaka anakuwa wanjano, damu ile ni sumu, lazima itoke, ndo uzima wako. Na nikupe taarifa, ile ikiwa haitoki, hakika huwezi ukakamata mimba. Mtu atatumia madawa mpaka yatamuathiri, lakini haponi tatizo la hedhi, haoni kalenda zake. Hii ni changamoto ya hali ya juu sana. Namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha au unabeba watoto. Na ndoto hizi zikikithiri mpaka maziwa unakuta saa nyingine yanavuja, yanavimba, yanauma. Kwa hiyo dalili ya mtu kuumwa na machuchu yake, samahani. So unajua kuna kina mama na watoto wao wanasikiliza, lakini sina lugha mbadala ile kwa ajili ya kuelezea, na mimi nataka nieleze kwa busara zaidi. Mtu kuumwa na thadia na matiti yake mwanamama, hii ni dalili pia ya mashetani. Nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Unaota unafanya tendo hilo, asubuhi unaona damu zinamwagika. Hiyo ni dalili ya majini. Namba 17, kuyeyuka mimba na kuharibika tu bila sababu za msingi. Miezi miwili ushaporomosha. Hii mimba ya ngapi inaharibika?
Hiyo ni dalili kubwa sana ya majini. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Kila ukilala lazima uote. Tena hizi ndoto mtu anaweza akaota, hata maswahaba waliota, na maswahaba hawaingiwi na vitu vichafu kama hivi. Lakini kuna ile hali ya fikra ya mtu hajaoa au hajaolewa, akahisi jambo hili ikamjia tu mara moja moja. Lakini wewe umeoa au umeolewa, afu kila uchao unaota ndoto hizo, na vile unavyoota unaenjoy zaidi kuliko ukikutana naye. Na nikuambie, ukifululiza kuota ndoto hizo usiku unapoteza ladha na binadamu wa kawaida. Hiyo ni dalili mbaya sana. Ndugu yangu, kaka yangu, hujui kusoma hata picha uione, bado yote hayo unahangaika hospitalini, unaona vitu vya kawaida hivi. Zinduka, tibika. Sisi tutasema ili tuvue dhima kwamba tushasema, tushauambia umma. Sisi tutasimama makamu ya Bwana Mtume Muhammad. Nahnu naibu rasul, sisi ni manaibu wa Bwana Mtume. Kwa hiyo kheri yoyote tutaeleza na shari yoyote tutaionya. Tunataka watu wafanikiwe. Namba 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Posa zikija kwa heri, kila mkipanga uchumba inatokea tu sababu, basi kwa heri. Ushaposa sehemu 20, huoni sababu, haukamiliki uchumba. Hiyo ni dalili ya majini. Nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukikutana na mwenza ile hamu inatoweka. Ama kwa mume huishiwa nguvu, au kwa mume hupata wasiwasi na hofu akikaribia yale maumbile ya mke wake, mpaka mtu utashangaa. Ni raha mtu kumuona umbile lake mke wake, lakini wapo watu wana kasumba hiyo, anaogopa mkewe akivua nguo mbele yake anakimbia, unavuaje nguo, mimi sijatoka. Maskini wanamsumbua wadudu. Mpaka baadhi ya wanawake, huyu mume anshangaza, aniogopa mimi mume wangu. Zamani alikuwa hivyo, hakuwa hivyo, amepatwa na madudu. Namba 21, kujihisi kwa wanawake hata kwa wanaume, unaingiliwa halafu sio ndotoni, uko live, lakini unahisi sehemu zako za siri zinachezewa. Namba 22, kutopenda ibada na kupenda maasi, club night, miziki, kwenda kunywa pombe, sigara, mpaka mtu anasema nitafutieni dawa ya kuacha pombe. Tena shetani mbaya huyu, kwa sababu ukiingia baa huridhiki mpaka uwanunulie watu, na huridhiki mpaka hela ulioenda nayo kama ni 600,000 yote iishe. Watu mnahangaika kutafuta dawa za pombe, ni shetani kakuingia ndugu yangu, shetani mbaya. Na wengi wanashindwa kuiacha pombe, mara upewe dawa ya kulamba, sijui hakuna cha dawa. Ni mdudu mbaya amekuingia na anataka kupitia hiyo pombe akuharibie maisha yako. Na kuna baadhi ya watu, hawa watu unamkuta mtu huyo anasali, anafunga, anasaidia misaada, lakini anajikontrol kuacha pombe anashindwa. Anajikontrol kutokupenda miziki ambayo haina maana ya matusi anashindwa. Unamkuta lazima vitu hivyo afanye. Anajikontrol asisaliti ndoa yake, asiwe mzinifu, lakini anashindwa. Kupenda maasi ni dalili ya mashetani. Namba 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Mtu anakuwa na hasira sana, hasira hii mbaya. Tena anashangaa wenzi wake wanavyoishi na familia, akibeba watoto, akiwarusha, akiwabusu. Yeye anaweza akampiga mtoto wake mdogo mpaka akataka kumuua, mpaka watu waambia tutakushtaki, huwezi kupiga mtoto namna hii, mpaka watu wataka kuvunja geti. Wewe unapiga mtoto, unapiga mnyama, kitu gani hasa utakaumuue huyu mtoto? Tena mzazi anaweza akampiga mwanaye mpaka mzazi naye akalia, hajatosha kumpiga mpaka anamng'ata. Mhurumieni, msiwahukumu tu watu, wana matatizo. Na vitu hivi sisi kama wana mashehe tusiposema aseme nani? Watu wana matatizo, watu wanafika mpaka mtu anajitupa ghorofani, mambo ya ajabu. Mtu na akili zake, mara anamchoma mtoto kisu, mara kamnyonga mtoto, ni ile akili inamtumatuma tu. Mara ngapi tunasikia mtu kajitupa baharini, sio akili zake.
Alafu anatokea mtu from nowhere anapinga, na wakati umma unaangamia, watu wapo katika matatizo. Tusimame kuwasaidia watu. Ukimwona mtoto wako usihukumu, kaa chini, fikiria, hakuwa zamani hivyo, hivi sasa imekuwaje? Usipende tu kusema vijana wa siku hizi bange hizo, sio kila mtu ana bange. Majini pia yana fursa yake, na hata hizo bange pengine ni hayo hayo madudu. Nani asiyojua zuri, nani asiyojua baya, nani asiyojua anajiharibia maisha yake? Msiwe wepesi kuhukumu. Idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kufanya jambo, fatadabbar akibata, zingatia kwanza mwisho, chunguza, uwe na hilmu na anatu, uwe na upole na umakini. Sahaba mmoja Ashajja Abul Qais, Mtume amsifu, anambia inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, kaka una mambo haya mawili Mwenyezi Mungu anayapenda sana. Ni yapi hayo mambo? Kana kwamba Mtume asema kila Muislamu ambaye hana aingie kwenye kitivo hicho, alhilmu wal ana, upole na umakini sana katika mambo. Ukiwa na sifa mbili hizi, likikujia neno au tendo, hulichukui jumla jumla, unaliweka mikononi. Hata ukichukua maamuzi, ni maamuzi ambayo yana busara ndani yake. Mwaweza mkamhukumu tu mtu, kumbe mtu ana matatizo, anatakiwa asaidiwe. Majirani wenye macho ndo wanakuambia msaidieni huyu. Nyewe mwasema msimtie kichwa, asifure huyu, mvuta bange. Angalia sosi, mbona zamani mtoto alikuwa anasoma, ana malakatu, ana talenti, ana kipaji. Tibu mtoto wako, mrekebishe mke wako, angalia tatizo ni nini, peleka kwa walimu akasomewe. Hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Mwajua hofu ni katika mitihani mikubwa. Mtu anakaa muda wote hana amani, na ile hofu ikizidi inaleta wasiwasi. Anawaza kuvamiwa. Kaka, unamiliki nini mpaka uvamiwe? Wasiwasi, anafikia stage mpaka hataki kuona watu kabisa. Anakuwa na wasiwasi, mara anaona mikono yake haiko sawa na binadamu, ndo anaondoka hivyo, mwisho anaingia katika dimbwi la uchizi. Hao wote ni maradhi ya majini. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni au kulia au kushoto, na hata ulalapo na kuwa na wasiwasi juu ya hilo. Unaweza maana kama kitu kimepita mpaka ukaona mbona mimi sielewi. Mtu anahangaika, anafungua milango, kiti, kuna nani humu? Hiyo ni dalili ya mashetani. Namba 25, kukosa usingizi. Kuna watu hawana usingizi mpaka anywe dawa, na saa nyingine hata anywe dawa hana stress yoyote, hajaachwa, lakini usiku anakesha hapo hapo, au usingizi mzito sana kupita kiasi. Kuna watu wanateseka, ataibiwa hela hivi hivi, akikaa kwa dada dakika mbili kashasinzia, hasa akifika sehemu zitakazomnufaisha. Akiwa kazini pale anaacha kompyuta analala, alimradi afukuzwe tu na bosi. Hivi vitu vimeingia sekta nyingi sana hivi. Zindukeni ndugu zanguni. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiza hutuba za Ijumaa. Nasema wazi, wote wanaolala katika hutuba za Ijumaa au mawaidha sio sakina, sio utulivu ule uliokusudiwa. Hayo ni mashetani. Haya maswahaba wangelala hiyo dini wangetuleteaje? Mwenyezi Mungu anamwambia kumnukuu Nabii Allah Zakaria, anamwambia mwanae Yahya, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kwa makini. Haya makini nkusinzia, utasema maneno ya Mungu ameniletea sakina, unalala. Ndugu yangu, dudu hilo kalitoe. Mazungumzo ya dini hayalazi usingizi. Una madudu wewe, unasoma aya mbili Qur'ani tayari ushadondokea hapo kwenye msahafu. Lakini kama ni move ya kibongo, sijui ya Kiingereza, sijui ya Kihindi, masaa 24 macho unatizama usiku mzima, hushangai. Ukiwa kazini kidogo ushalala, dalili ya mashetani. Namba 27, tamaa kupita kiasi. Yaani mtu mwenye majini maradhi yake anaweza akawa na tamaa sana, halafu na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo, na wewe mwenyewe unajihisi mimi najisikia sana. Hii pia ni dalili ya mashetani. 28, mwanamke pia kupenda kujipamba wapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mumewe. 29, Kupenda penda vitu vya kipuuzi puuzi kama porojo, muziki, magazeti ya udaku, vipindi vya TV au redio visivyokuwa na maana. Namba 30 mbaya, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani, ndoto za nyoka, ndoto unakufa sasa, mpaka mtu anaamka usingizini mpaka unaogopa kulala tena, na kila siku ndoto za kutisha zinajirejea rejea. Hiyo ni dalili ya mashetani. Kuota ibada zisizokuwa na mwelekeo, dalili nyingine. Kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini, dalili nyingine hiyo. Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Naenda mbio ili nsi na haraka kidogo, nitaka nikuonesha mambo mengi, nisikilize tu kwa makini. Kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli. Kuota watu watishao, kuota sana nyumba za ibada hali we si mtu wa ibada. Kuota sana kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, mizimu. Watu wengi hapa wanashangaa sana, bwana, mimi namuota sana marehemu babu yangu, naona mama ananijia sana usingizini, sijui anataka dua yule. Mamako kesha kufa, hana uwezo wa kukujia usingizini kukuelekeza jambo. Huyu yuko hayatu barzakhia, maisha baada ya kufa. Kama yupo kwenye kheri zake mashallah, au kama yupo kwenye matata huku nyuma tena hana ilaka yoyote, ndo kashaondoka jumla jumla. Isipokuwa kinachokujia kwa kivuli cha mama yako ni hao hao madudu. Kwa hiyo wewe watakiwa usomewe ndoto hizo, si za kicha Mungu zikutoke ndoto hizo. Sio kila siku bibi kaja sijui inakuwaje, mara kaja kanchukua sijui nitaka nife. Huo ni wasiwasi. Kuota unafanya mashauri na watu waliokufa. Namba 30, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Samahani kidogo, nyingine mbaya. Namba 39, kuota pia unaingiliwa kinyume na maumbile ya Shia kumsima tu, siwacha niseme. Na hapa nikae kidogo. Hili ni tatizo kwa mwanamke na mwanaume. Shetani huyu mchafu sana, na huyu ni ashiku namba 3. Maana ashiku anagawanyika makundi matatu. Mkorofi sana huyu shetani. Kuna mtu na heshima zake linamuuma sana jambo hili. Unaota unafanyiwa kitendo hicho. Ubaya wake hicho kitendo, nisikilizeni vizuri, ukifanyiwa kinyume na maumbile mara kwa mara, katika saikolojia kinajitokeza kweli, kinatoka usingizini kinakuvaa mwilini. Sasa kama ni mwanaume, unaweza ukawa unaota unamwingilia mtu kinyume na maumbile. Ukiota hivyo, hatimaye sasa ndo unakuta unapenda lile tendo kulifanya na binadamu wa kawaida. Mtu mpaka anataka kumfanyia machafu mke wake. Naomba nitoe mfano na simtuhumu bwana huyo kwa ukweli, naye atapata thawabu na mimi kupata thawabu ili kupata mfano hai. Yupo kijana, shughuli zake hizi za pikipiki, mstaarabu sana. Kijana huyu anampenda sana mkewe na anamheshimu mkewe, lakini kijana huyu akapatwa na madudu mabaya, akawa anaota anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Basi jambo hili ndoto zinamrudia mara kwa mara, lakini baadaye zikamjia real, akawa anamsumbua mkewe kila saa, anataka kumwingilia mkewe kinyume na maumbile, na mke wake akamshangaa sana, mume wangu umeaswi, hizo bodaboda zimekufikisha umekuwa mhuni ka mpaka unanitaka hivi, abora uniache, siwezi kufanya ujinga kama huu. Wanawake waliokuwa stronger anakataa, lakini wale wadhaifu anaona ndo mume mara anafanyiwa uchafu kama huo, na kuna madhara makubwa sana. Huyu bwana hakunibainishia haya, ila alivyokuja nikamfanyia visomo, nikamfanyia tiba kijana huyu, alhamdulillah akapona. Alipandisha pia akapona. Alivyopona baada ya muda akaja kunipa shukurani zake na kunisimulia, akanambia, ustadhi, mimi nilikuwa naota ndoto sana za kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, mpaka mimi kila ninayemuona nataka nimuingilie kinyume, mpaka mke wangu nikawa na mfosi kufanya kitu hicho, lakini ulivyonisomea zile ndoto zimeondoka zote zile, walillahi alhamdu.
Ile kiu ya kufanya uchafu ule, yale mapenzi niliyokuwa najihisi yamegeuka chuki, nikawa nachukia kitendo hicho, na nikimtizama mke wangu najisikia aibu sana kwamba kweli nilizungumza haya maneno kwa mama watoto wangu, nimharibu mke wangu, tumetoka mbali, utu wangu, heshima yangu yote ilitoka, ibada zangu zote najihusudu leo zimeshindwa kunizuia mpaka nifanye vitendo viovu. Mke wangu kaniona mimi ni mtu mkorofi sana. Akaenda akapiga magoti kwa mkewe, akaambia, sasa mke wangu, kweli majini wapo, alinivaa shetani yule shekhe alivyonisomea, wallahi hivi sasa nachukia na ninamwapia Mwenyezi Mungu siwezi tena kutamani kitendo hicho. Na yule mke wake akaambia, nenda kamsimulie shekhe na umshukuru, na mimi nimekuamini na nimegundua hauko sawa mume wangu, na hii ni siri kati ya mimi na wewe. Na bado inaendelea siri kwa sababu hawakutajwa jina lao. Kwa hiyo Waislamu, nataka kuonesha, kwa hiyo mtu anaweza akawa tabia hii anaota akawa anatamani kuwafanyia wenzi wake. Hilo la kwanza. La pili, mtu anaweza kuwa anatamani, anaota, anafanyiwa yeye, haijalishi ni mwanaume au ni mwanamke. Kama ni mwanamke, basi kila akitenda tendo la ndoa anamlazimisha mume wake amwingilie kinyume na maumbile, mpaka mtu anashangaa, we mwanamke vipi wewe, kwani unaleta tabia hizi? Asimtuhumu kwa kabila lake, ndo makabila yenu watu wa huko ndo mko hivi? Hapana, au ndo tabia zako za zamani. Kumbe ameingiwa na ashiku mchafu huyu. Lakini huyu ni mwanamke, sio vizuri kufanya hivyo. Lakini kidogo hiyo inaitwa liwati ndogo kisheria, ni haramu. Lakini kuna liwatu kubra, liwati kubwa ni haramu zaidi ya mwanamke. Ni ipi? Mwanaume yeye akawa anaoteshwa, anaingiliwa, basi madhara yake anapoteza nguvu zake za kiume, halafu anatamani aingiliwe yeye. Ndo hapo unapata mashoga, unapata mwanaume anataka kuolewa na mwanaume mwenziwe. Wapo watu ni wajinga tu, ni wakorofi tu, wamependa kumuasi Mungu, kuishi kinyama, wakaamua waolewe. Naam, lakini kuna wengine maradhi. Kwa hiyo hata ukimwona mtoto wako ni mdogo anaanza tabia hizo, hebu mkamate, mpeleke kwa walimu akasomewe. Msihukumu hukumu, mnaweza mkapiga mpaka mkaua, lakini hilo jambo yeye hawezi kuliacha maisha, tayari yashamwathiri. Tiba yake ndio hiyo. Haya tusiyaseme, vijana wanaharibika bwana. Jengine, dalili nyingine, kushtuka mara kwa mara usingizini au ukilala unahisi kama kufa. Lakini dalili ya mwisho tukomee hapa, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe nazo baadhi tu. Hiki ni kipimo cha kwanza. Kuna kipimo cha pili cha macho. Mtu akija hapa kwenye kituo chetu Waislamu, tutampa fomu hii, ataandika jina lake, ataandika umri wake. Akishaandika umri wake, tutamsikiliza ndugu yetu kitu gani kinakusumbua. Tutampeleka kwenye kipimo cha sheria. Kipimo cha sheria tutamtajia hizi dalili. Tukishamtajia hizi dalili zote hizi, kisha baada ya hapo, baada ya kumtajia mtu huyo, tukishamtajia hizi dalili, baada ya hapo insha Allah khairi, ndugu mtizamaji, tutampima na macho yake. Hapo nikikuamrisha uzibe jicho moja, nikisoma kama hizi dalili unazo, hayo macho yatacheza sana. Halafu zile dalili zake zile tutaziandika hapa. Unaona kama huyu alivyoandikiwa. Baada ya kuandikiwa hizi dalili, tutajua ana dalili moja, labda mbili, labda tatu, si lazima zifuatane. Ana moja, ana 30 na ngapi, ana dalili moja labda na dalili ya 30. Yani hivi, hii ni aina ya majini. Ina maana hizi dalili sio kwamba mtu atakuwa nazo zote, na akiwa nazo zote ana majini wengi sana huyu. Lakini tutajua hii namba 8 ni shetani anaitwa Anaq, ndo maana ana tatizo hili na ana tiba yake na ana dawa yake. Alhasiri, mtu tukimwona ana madudu kama haya, huyu inatakiwa tumtibie. Sasa awamu ya mwanzo nataka kukuonesha ndugu yangu Muislamu, Kwanza anapata fomu. Akishapata hii fomu, tunampeleka aende sehemu ya kipimo. Hii sehemu yetu tutakuonesheni ndo wanakaa wagonjwa stage ya mwanzo au sehemu ya mwanzo kwa ajili ya kuchukua vile vipimo. Mashetani ni kitu kidhaifu, yaani haya madudu ubabe wa bure, lakini ni madhaifu ukiyapatia. Utayasomea yatalia bure, yataomba radhi bure, na ukifanya maskhara ya kafa, kwa sababu ukisoma aya moja jinsi shetani inavyomuunguza ni sawa wewe uchukue pasi ya moto ile tena ya umeme ujiwekee katika shavu lake. You can imagine unasikiaje mwenyewe, jinsi unavyohisi unajua mwenyewe. Sasa shetani ni zaidi ya hivyo, ndio maana hulia mara nyingine wanaungua, anasikitika shetani. Naam. Sasa Waislamu, kupitia jambo hilo hapa, mtu baada ya kuchukua maelezo anakuja hapa. Hii njia mtu akipita jini kuna mawili, aslimu au atoke, na kinyume chake ima apoteze uhai wake biidhnillah. Kwa hiyo mtu akishafika hapa, sehemu ya pili tunamleta kwenye kipimo, na kipimo chenyewe kwanza hapa kuna vipimo viwili. Huwezi mtu kumtibia isipokuwa lazima ujue huyu ni hasadi tu au ni majini tu mara sasa, au ni aini tu au ana uchawi, lazima ujue, na sisi tutajulia hapa. Sasa hapa ima akaja mtu akafanya moja kati ya mambo mawili, akadhukuru zile dalili zote za mashetani, na huyu mgonjwa akaandika mfano kama hivi. Hawa ni makari, wasomaji sio wagonjwa. Kwa mfano wanaandika hizi dalili ambazo zinaendelea katika madaftari, mfano kama hivyo. Hawa si wagonjwa, tunaleta kwa mfano, lakini mgonjwa atakaa hapa na ataelezea. Upande wa pili tunaweza tukaweka CD kama hivi. CD hii inakuwa kipimo, mfano wake kama mnavyoiona.
Zifuatazo ni dalili za mashetani wa kijini. Nitataja namba moja. Hiyo namba moja itaorodhesha mambo mengi. Usiniandikie maelezo, we nitajie ile namba tu basi. Kama imeorodhesha mambo matano na katika matano kuna moja, andika hiyo moja, namba moja, wala usiandike maelezo.
Haya, hapo hicho ni kipimo,
Namba moja.
ndio hivyo. Hapo ni sehemu ya kipimo hapo. Lakini pia vile vile kipimo hichi ni cha kuandika. Akishamaliza kuandika mgonjwa pia anapimwa kupitia macho yake. Kwa mfano wanantizama, hebu zibeni jicho. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Mfano hivyo, hapo inakuwa ni kipimo kimeshakamilika. Baada ya kipimo, nini kinachofuatia? Njoo pamoja na mimi ndugu yangu mtizamaji wa Othman Michael Online TV, Ruqya Shar'iyya. Tumeelezea katika masomo mengi tukasema al-ain wal-hasad shay'an mutafarriqan walakin mushtarikan. Kuna kijicho na hasad na kuna kijicho cha binadamu na cha majini. Kwa hiyo mtu akiwa amepimwa macho na amepimwa majini, tukimgundua hatuanzi kumfanyia tiba ya ruqya, tunaanza kumfanyia tiba ya hasad. Na hii tiba ya hasad ni maji tu, lakini yana miujiza mikubwa, kama alivyosema Maulana, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy la hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji, na hata sisi tumetokamana na maji. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila yawmin ma'lum fakadarna fa ni'mal qadirun. Ni neema Kubwa kuweza namna kama. Kwa hiyo Waislamu, kutokamana na kitendo kama hicho, haya maji tunataka mgonjwa atoe hasad, kwa sababu jini ni mtaalamu, akikuingia au akikufanyia sihir anakupiga aini au anakupiga hasadi yule jini. Hii inakuwa ni kifungo. Kwa hiyo ukiwa umefungika, hata ufanyiwe ruqya namna gani, kile kifungo hakitoki kama hujakitoa, na majini hawatoki au uchawi hautoki, au kama alikupiga jini kwenye shughuli zako hazifunguki. Kwa hiyo lazima mtu aanze tiba ya aini wal hasadi. Aini na hasadi, mtu tunamleta, hiki ni chumba cha aini na hasadi. Unajua anafanyaje hii tiba huyo mtu? Haya ni maji tu masafi. Sharti yake haya maji, hiki chombo kisiwe moja kwa moja katika ardhi, kiwekewe bisati kama hivi. Halafu sharti ya huyu anayenawa asidondoshe hata tone chini. Lakini sasa yule alokuhusudu ndo itakiwa anawe, yule ambaye alikuhusudu, na kama humjui, kuna njia nyingi tunazitumia. Sasa huyu tunamjalia ni mahasudu, amehusudiwa. Kwa mfano sasa tutamwelekeza anawe maji, lakini huyu hatumwelekezi kwa sababu anafahamu, isipokuwa kwa mfano itakiwa kunawa kama hivi maji. Bismillah, ataanza mikono yake miwili kama hivyo, kisha baada hapo atasukutua, kisha atatemea umo umo, kisha atanawa uso wake, kisha atarudisha mkono wake ndani, kisha atanyanyua kushoto, ataosha kulia bila kuutoa mle mikono, yani inaenda kwa zamu. Kisha atarudisha mkono, ataosha huu, kisha bila kuutoa mkono ataingiza mguu wa kulia bila kuutoa, maji yasibaki bila kiungo. Afu ananawa mguu wa kulia bila kutoa mguu wa kulia, anaingiza mguu mwingine umo umo, anauosha kwa mkono wa kushoto, anachukua maji kwa mkono huo wa kushoto, anapangusa goti la mguu wa kulia, kisha anachukua maji kwa mguu wa kulia, kwa mkono wa kulia anafuta goti la mguu wa kushoto, kisha anachukua pindo lake la nguo kwa ndani anakunja kama hivyo. Mnaona hivyo alivyokunja hivyo, anatafuta ncha, yani anaweka ncha tu, si kote, anaweka pindo sehemu kama hii, sehemu hii anailoesha. Akiiloesha hivi, si imeloa, anakamulia ya maji yarudi humo tena ili dawa ikamilike. Hivi ndo tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Then anatoka ndani ya maji. Hapa wakati ananawa mwanzo hakudondosha hata tone. Sasa haya maji yeye alivyofanya hivi hajajisaidia chochote, isipokuwa haya maji aliyoyafanyia hivi ndo yamekuwa tiba. Ujue viungo vya mwanadamu vinadhuru, na hivyo viungo vikitumika vizuri pia vile vile vinatibu. Kwa hiyo viungo vyetu ni shifa na ni silaha vile vile. Na hivi viungo pia tuna ushikaji maalumu. Ukimshika kiumbe kama jini anapoteza maisha. Kwa hiyo wanatuogopa na wanajiepusha sana na sisi. Na nikuambie tu, ndio maana nikakuambieni majini ni viungo dhaifu. Hawa malaika wanaosimama humu, ukipita pahala yanavuma haya malaika mpaka majini wote wanaweka njia, wanakimbia, binadamu wanakuja. Japo wewe ukipita usiku wa manane pahala unasema naweza kutokewa na jini. Majini wanakuogopeni. Na ndio maana Uislamu haukuambii krepo hand upigiwe makofi, au haukuambii pole kwa sababu umeingiwa na majini, bali Uislamu unakulaumu na kukushutumu kwamba wewe umeshuka sana katika viwango vya udhu, kwa sababu al-udhu silahul mu'min, udhu ni silaha. Umeshuka viwango vya dua za kujikinga, ndio maana ukaingiwa na kiumbe dhaifu kama huyo. Jini kumwingia mtu sio kitu rahisi, anaweza akakuingia vibaya akapoteza maisha. Na ndio maana mtu mmoja anaweza akaingiwa na majini 100, inawezekana. Na wale majini kila kiti anagombania kutawala. Mwarabu anasema hivi, sijui mzungu, make wana kabila nyingi nyingi majini. Kwa nini wamgombanie mtu mmoja? Si kila jini atafute mtu wake aingie. Kuingia mtu habari yake kubwa. Kwa hiyo mpaka ukiingiwa na majini alo umebweteka. Ndio maana kisheria mtu anayetibiwa majini akipona kisheria inatakiwa afanye istighfar, Alijishusha sana heshima zake mpaka yale madudu yakamwingia, na ndio maana njia za kuingiwa na majini miongoni mwayo ni mtu kutenda maasi, likatokea jini asi likaona huyu ni mwenzangu, wacha niingie, pengine nifanye zinaa naye na wama ashbah dhalika, na mifano zaidi ya hiyo. Sasa haya maji ndio tunamchukua mahasudu, mgonjwa wetu aliohusudika, tunampeleka baitu hammam ili akapate kuyaoga haya maji. Hapa ni baitu hammam, ni toilet ambayo hayo maji kwa sababu hayakusomewa Qur'an, hivyo tu ndo yamekuwa tiba. Ndo ataingia huyu mgonjwa hapa, halafu akiingia huyu mgonjwa, hayo maji atachukua, atajimwagia kuanzia hapa kwenye utosi kwa mkupuo mmoja kwenda nyuma, akitia nia ya kuondosha kijicho pamoja na hasadi. Lazima atie nia zote mbili. Vuu! Na utashangaa haya maji yalivyokuwa na nguvu. Mwingine akiyatizama tu aanza kupiga kelele, na yakiletwa tu maji utamsikia shetani asema, hapa lazima niondoke, mnatoa siri yangu, na lazima aathirike. Akishamaliza mgonjwa wetu kukoga vizuri, kabla hatujamfanyia qiraa, kwanza tumempima, tumemjua ana jini la kikafiri au la Kiislamu, limekaa jicho gani, alafu tumemleta hapa kwenye mambo ya hasadi na aini. Tiba bado haijaanza, hesabu hilo jambo la pili. Jambo la tatu, bado haendi kwenye qiraa. Akishaoga tuambia choma ndani, ingia ndani. Akija hapa mgonjwa wetu tutamleta kwenye asal jini, bakora ya jini, sihiri wa ashiqiyu massage. Sihiri ni uchawi, ashiqiyu wa kupambana na shetani ashiq, kwa sababu 99% ni shetani wa wanawake. Tabia yake ni kama Ummu Subian, anapenda kuminya mishipa ya kuchukua ujauzito katika uterus ya mama na kuporomosha mimba, na ni shetani ambaye huwa anapenda kualiza watoto usiku. Na ashik ni shetani ambaye watoto kila wakifika pazuri anaua, hana huruma. Ni shetani ambaye ni mbaya sana, kama Bathan ambaye alitaka kumletea jeuri Nabii Allahi Suleiman, na kukaa kuna nikash. Takuja kueleza kisa hicho, ndo utamjua huyu shetani, na pale ndo tukapata njia za kumdhuru shetani huyu. Haya mafuta ni makali, na ukali wake wewe mwenyewe mtizamaji unashuhudia. Nikifungua hii chupa hapo unadondoka, na siifungui ili uendelee kusikiliza hii klipu. Makali kwa sababu wengi mmeshuhudia katika baadhi ya klipu nimeshika hivi, mmedondoka sana. Haya ni makali sana kwa sababu yamechanganywa vitu takriban 13 vile vikali vikali, nilishaelezea sana, huu si wakati wake. Mgonjwa ametoka, kuna wahasadi, bado simsomei. Inatakiwa apake haya mafuta mwili mzima wote na sehemu zote za tundu katika mwili wake. Atapaka kwa mbali machoni ili asimuwashe, tundu za sikio, kwenye ncha za vidole, kwa sababu hizi zote ni usulubi shayatiniya, asalibi, njia umo, turukati shayatin, vinjia njia vya shetani, kwenye pachu za vidole, kamfuna albatni walibti, mikunjo kunjo ya tumbo na kwapa, fi suratihi, kitovu ataweka, tupu ya mbele na tupu ya nyuma, mpaka miatilio ya vidole vya miguu, mpaka tahta sha'r, kila chini ya usuli sha'ri, shina la nywele, aingize mafuta haya kisawasawa. Hapa kuna faida mbili. Faida ya mwanzo, tunamlegeza jini kwa sababu hatutaki wagonjwa wanaofanya fujo, kwa sababu mtu wa jini akifanya fujo sio nguvu zake, anaweza akakuumiza hata wewe msomaji. Na hapa hapa kwenye kupaka tu mambo yanaweza akaisha, lakini akipaka yeye mwenyewe anaipata vizuri. Ni mafuta mazuri sana, hata alokuwa mbali tunamtumia mafuta haya, mafuta ya baraka. Akiwa ameshapaka kisawasawa, amekaa vizuri, sasa hapo anaenda kupata bakora yake ya shetani huyo. Wapi tunaenda sasa? Kwenye tiba yenyewe, kwenye maneno mazito ya Allah Jalla Jalal, Al-Quran Al-Karim. Wa man la yashfauhu al-Quran la shifaa lah, asoponywa na Qur'ani huyu tena hana tiba. Letu sisi ni kutawakal ala Allah, Kumtegemea Mungu aoneshe miujiza na Qur'ani yenyewe isomejwe. Twende kidogo chumba cha Qur'ani. Hapa baada ya yule mgonjwa wetu kupimwa akagundulika ana majini au ana uchawi au ana hasad, na visomo vimegawanyika kwa mambo yote hayo. Kuna kisomo kwa ajili ya aini, kijicho tu, kuna kisomo kwa ajili ya hasadi tu, na kuna kisomo maalum kwa ajili ya majini tu. Na mara nyingi pia kipo kisomo kwa ajili ya sihiri, kuna aya za ibtalu sihr. Lakini sisi tunajua maidam Qur'an ni shifa, basi popote tunaweza tukaogelea. Ni kweli, lakini wanawachuoni ndo wamefanya hizo taksimu, hivyo vigawanyo si kweli. Kwa hiyo unaweza mtu ukawa unamfanyia kisomo, lakini wewe unamfanyia kisomo cha aini, unakusudia majini, pia asipoe. Kwa hiyo jambo uzuri wake ni ujuzi wake. Sehemu ya kisomo kama hivi inatakiwa yafuatayo. Kwanza, huyu maridh, huyu haumwi, ni mfano, na Mwenyezi Mungu amwepushie kijana wangu huyu na ain na hasad na shari ya mashetani. Huyu ni mfano, wala si mgonjwa. Akifika sehemu kama hii, sharti, kuna masharti kwa msoma ruqya na msomewa ruqya, na chumba cha ruqya pia kina sharti zake. Huyu miongoni mwa sharti, mgonjwa hapo alipo haruhusiwi kuwa na nywele ambazo zisizofaa kufugwa. Ili afanyiwe ruqya, ulama wanasema aondoshe nywele za kwapa, aondoshe nywele za sehemu za siri kama kinenani na kuendelea. Lakini pia haruhusiwi kuwa na kitu chochote kama talasim ama hirizi, inatakiwa hivyo vyote aviondoshe. Lakini pia hapo alipo anatakiwa huyu mgonjwa huyu akate makucha marefu yote, awe nadhifu. Kama ni mwanamke avae stara, avae kisheria, na kama amekuja na arhamu wake ndo amshike yeye sehemu nitakazoelekeza. Hata kama ni mwanaume haruhusi kuvaa cheni wala yale makongwa sijui kacha mikononi, haifai. Atoe vitu vyote. Halafu kabla sikumlingania nimpe mawaidha na nimweleze sababu ya kuingiwa na huyu shetani. Kwa hiyo wagonjwa wa majini daiman, kwanza yatakikana sana wapewe mawaidha, na mawaidha yanayofaa ni mawaidha kuhusiana na ukubwa wa Allah, azmatillah, kibriyatuhu, jabariyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wala aradhin, ubabe wa Mungu, ukubwa wa Mungu, aingize uungu ndani ya nafsi. Halafu atie nia huyu mgonjwa wa mashetani kwamba mimi na yeye tunamshtakia Mwenyezi Mungu shetani alomsibu. Kwa hiyo akiwa na imani sahihi atapona. Na nikwambieni, mawaidha peke yake ni tiba. Sisi tushawahi kuwatibia watu kwa kuwapa mawaidha tu, yakazungumza ukubwa wa Allah. Wajua tatizo, nahna au nahnu natakallam madha qala Allah wala natakallam man huwa Allah. Tunazungumza Mungu kasema nini, lakini hatuzungumzi ni nani yeye Allah. Sifa zake hazijulikani. Hizo sifa za Allah, jini ni karatasi tu, hayyin sahal, ni kitu chepesi kabisa. Tunamtambulisha katika ukubwa wake, ukubwa wa Allah, apigwe maneno ya ukubwa wa Allah mpaka yeye mwenyewe ajione si lolote si chochote. Dharun min asma'illah, nafi'un min asma'illah, la yataharrak biharkatihi illa biqudratihi, huwa almaliku almutasarrif yusarrifu haythu yasha, huwa mudiru lkaun yudiru lkauna haythu yasha. Lazima atambue Mwenyezi Mungu, manufaa ni jina lake, madhara adharu laisati fi yadi lmakhluqat, madhara yote hayapo mikononi mwa viumbe, wala manufaa biyadillah, yote yapo mikononi mwa Mungu. Akishakuwa na imani lazima tumhajimu shetani huyu. So ni maarakatul kabira. Sasa basi, Masharti kwa msoma ruqya. Kwanza, wewe unayesoma ruqya usome Ayatu Kursi chumba chako, unyoshe juu, utake ulinzi kwa sababu shetani asishuke. Allahu la ilaha illa huwa, afu ukimaliza utapuliza. Ayatu Kursi ni aya kubwa sana ndani ya Qur'an. Jini anaweza akachomozea ardhini wale maafaki waliomtuma. Pia hapo katika ardhi lazima upige dua, Allahu la ilaha illa huwa, unasoma hapo, unapuliza, anapotea. Kuliani kwako, kushotoni kwako, kaskazini, kusini, kote unasoma hiyo dua ya Ayatu Kursi, au kwenye pembe zote za chumba chako. Hapo hujaanza ruqya. Kitu cha pili, uwe na udhu, uwe na udhu. Kitu cha tatu, ile sehemu ya ruqya haitakiwi picha dhatal arwah, ya viumbe hai. Mgonjwa wa ruqya tunamtizama, hajaja na t-shirt imeandikwa huku ina sanamu la Bob Marley, haina sanamu la Arnold sijui Schwarzenegger, haina sanamu ya ng'ombe. Hiyo sehemu hamna kibiriti kina picha ya kangaroo. Hivyo vitu hivyo malaika haingii nyumba yenye mbwa, ni hadithi ya Mtume, au yenye picha dhatal arwah. Kwa hiyo asanamu, masanamu, timthalati, vyote viondoshwe sehemu ya ruqya ya sheria. Kisha baada ya hapo mimi nasoma dua muawidhataini, sikose ndani yake, na adhkar sabaha wal masaa, niwe nimekamilisha dhikri zangu za asubuhi na jioni, alafu naanza kujisomea zile dua na kujipulizia mwilini kwa ajili ya kinga. Lazima ujikinge. Jambo la pili, mgonjwa si ndio huyu, yatakiwa nikae kuliani mwake na mkamata kama hivi, nikimshika nikiwa nina udhu, naye kapaka mafuta na yale mafuta yamesomewa kisomo cha sheria, basi saa nyingine Mungu akiubariki ule mkono anaona kama kaekewa mji mzima au nyumba nzima. Zamani shawi kumpata mtu mmoja nikamfanyia qiraa, kumshika hivi, aliniambia wallahi niliona kama umeniwekea nyumba nzima, ile tabu yake. Baada ya hapo mgonjwa wangu natakikana nimwelekeze kibla. Hii ni iltijahi alkibla. Hapa ameelekea kibla, na kibla kina siri kubwa kabisa. Aljahil laysa man la ya'rifu alquran, bal jahil huwa alladhi ya'rifu alqibla, iltijahi alqibla wala yusalli. Mjinga sio yule ambaye hajui kusoma kitabu. Mjinga ni yule ambaye anayejua kibla ni wapi na haelekei kibla kwa ajili ya kusali. Sisi wote ibada zetu lazima zielekee Makkata el Mukarrama. Tutamwelekeza kibla. Akishaelekea yeye kibla, basi na mimi nitakaa kuliani mwake, katika sikio lake la kuume nitamwekea mkono wangu, halafu nitaanza kumsomea na hili sikio lake nitalikamata. Hapa nakusudia qiraa cha shayatin. Kinachotakiwa sautu haum, nimsomee kwa sauti kali, halafu jambo la pili sauti ya juu, jambo la tatu sauti mzuri, kwa sababu kisomo chenye sauti mzuri kisharia, hadithi ya Mtume, Allah anakisikiliza kwa tawaju, kwa umakini zaidi kuliko kisomo kinachosomwa vibaya. Warattilil qur'ana tartila, isomwe vizuri Qur'an, ichungwe herufi zake, usiwe na jazba kuisoma, ni maneno mazito sana. Sasa hapa namshika mgonjwa wangu, naanza kwa adhana. Nikishaadhini, adhana ni da'watu tama na imebeba ukubwa wa Allah. Adhini hata adhana 10, na hizo adhana peke yake zinaweza zikamalizana na shetani. Kisha ukishamaliza kuadhini, unaanza kumsomea mgonjwa, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo utatahamaka, yahtaz, ataanza shida, atapaparika yule shetani. Na fihi khitab, kuna mazungumzo maalum ya kuzungumza naye. Hii ni njia ya mwanzo ambayo itamsambaratisha huyu jini. Njia ya pili, tunaweza tukaamua kumunguza, tukakaa kwa mfumo uliokuwepo. Mfumo gani?
Qari wawili waje hapa.